Yes, tuko saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo uko unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only in town DJP. Karibuni sana katika habari pamoja na maelezo kutoka Baraka1 TV. Pointi moja, tuko na full exclusive ya interview ambayo tumefanya na moja kati ya watu ambao waliwahi kutumika kazi pamoja na mzee William Amuri Yakutumba, akiwemo pia na Dragila. Ni baada ya maneno mengi ambayo yako yanasemeka kwa ajili ya mzee wetu ndugu yetu Dragila kuhusika na magaidi wa M23, huku akijaribu kusensibilize watu wengine waweze kuungana na movement yake kwa ajili ya kuferesheke kwa movement ya CNPSC ya mzee William Amuri Yakutumba ili yeye aweze kuchukua nafasi ile. So haya ni maneno ambayo yako yanasemekana na yeye mwenyewe juzi hapa ameweza kutuma ujumbe mwingine baada ya kuponyoka katika ile purukushani ambayo ilifanyika Baraka, lakini vijana wake wengi waliweza kuwa neutralize. Sasa yeye akafanikiwa kuchomoka na alikokimbilia ndo hivi aliweza kutuma ujumbe, na ujumbe huo ye binafsi analaani vitendo ambavyo iko nafanyiwa. Ameongea kwa Kibembe, anasema kwamba anashangaa kuona gisi CNPSC iko inamuwinda na kumzingizia kwamba yeye ni gaidi, anashirikiana na M23, maneno mengi sana ambayo ameyazungumza. Sasa nikasema kutokana na hii pointi ya yeye mwenyewe kuongea hivi, lakini kuna mtu ambaye yuko Kalemi, ni mzalendo pia, na aliniambia, nafikiri kwamba walifuata habari za moto za asubuhi kwamba Dragila alimkontakte akamuita wakutane na akampropose kumwambia kwamba iko deja na basponsor, kwa hiyo wao wafanye mbinu pale waji autoproclame pale na ni Kalemi kama vile wao ni M23 na wataungwa mkono directement na watu wengine, sababu kuna maafisa wengine wa FARDC na wengine ambao tu ni katika vitengo mbalimbali ambao wanafanya kazi na M23, sawa. Lakini yeye alikataa. Ndio maana nilimwambia naomba tafadhali sana tuongee hili swala, nataka dunia nzima ijue, sababu mimi mwenyewe ndo nilikuwa naye, ndo aliniita tuongee naye hili swala, lakini mimi nikamkatalia. Sasa nashangaa kuona gisi iko nashinda iko na nazungumza na anapinga kwamba yeye hapana hapana hapana, na wakati ambao yuko nafanya ni kweli aliniita, unaona. So kwa hiyo tuka sawa, itabidi tufanye mahojiano, ndo tukaanza kuhojiana naye na yote ambayo aliyazungumza yako ndani humu, sawa. Hii interview sitaki nikate, sita edit hata kitu, sawa. Gisi tulivyoanza mazungumzo na gisi tulivyomaliza ndio jinsi itaenda hivyo hivyo, ili tuweze kusikia nini ambacho kimefanyika humu ndani. So hii ni Baraka1 TV, ila kumbuka kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na hiyo operation tafadhali tumia namba zetu hizo hapo ambazo uko unaziona ili tuweze kuwasiliana moja kwa moja. Na pia tembelea Baraka1 TV channel 2 ambapo utakutana na baadhi ya matukio. So moja kwa moja tuanze na hii hapa, tuende tusikilize nini ambacho tuliweza kuzungumza katika hii interview.
Halo ndugu mtangazaji,
Naam, karibu sana ndugu yangu, habari gani bwana?
hali ni shwari hapa kwetu ndani ya mji wa Kalemi.
Na Kalemi mambo ni shwari eh?
Unauliza swali ya bwana Saidi Ekanda.
Naulizia tu hali kwanza ya Kalemi, mazingira, hakuna fujo fujo hivi ama nini kinaendelea?
Hali ya hapa kwetu Kalemi ni swali, bali kuna viongozi wengi wameshakula rushwa kwa sababu ya kusubiri bwana Kabila na M23 yake wafike hapa, lakini hawawezi kufika.
Na baadhi ya viongozi tayari washakula rushwa, wanasubiria fro huku ivunjike, wao wapokee kule.
Ndiyo.
Sasa kuna hizi habari ambazo ziko zinatembea za Saidi Kanda maarufu kama Balene Dragila. Ye mwenyewe iko na lia, anasema kwamba maneno ambayo iko nasemewa ni ya uongo na hajawahi hata siku moja, hamjui ni Nemi ni Kabila ni nani. We ni mwenyeji wa Kalemi na pia ni mzalendo, na haya mambo una fununu nayo, kuna vitu unajua.
Kuna ujumbe gani ambao unaweza kutuambia kwanza, maneno ambayo Dragila mwenyewe anahusika nayo katika hili swala la usaliti?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwanza naitwa kwa jina la Mbele Elo Mtoni Meja. Naishi hapa Kalemie. Na soutenir wazalendo wote, wa vijana wote wa kizalendo tupo nao hapa Kalemie. Bwana Saidi Ekanda maarufu Dragila Balen, baada ya yeye kutoka kwenye jela la Makala huko Kinshasa, alifika hapa Kalemie na alifungwa tena kwa auditora militaire pale kwetu Kukolime. Baada ya kufunguliwa akawa mfungwa huru. Bwana Dragila Saidi Ekanda maarufu Balene alinisolicite mimi Mbele Elo Mtoni Meja. Alikuwa akikala pale ku Semi ndani ya quartier ya Kituku. Alinisolicite kusema, bwana, mimi kuko mission moja tunabidi tuifanye, mimi nipo tayari, kwa sababu ndio ananiambia yeye yuko tayari kwa kusema tujirebelle, tujiproclame comme M23 hapa na tuko eko deja na basponsor benyewe beko na musoutenir pour que tujirebelle na M23 hapa ndani ya mji wa Kalemie. Nikamwambia ndugu yangu, mimi ni mzalendo halisi na niliapa ndani ya maisha yangu nitakufa kwa sababu ya nchi yangu ya Kongo.
Kwanza kabla ya yeye kucontacte juu mfanye hiyo kitu, wewe na yeye mlikuwa mnajuana naye kwanza?
Umesemaje connection?
Ya kabla hajakuita ili muweze kujirebelle, mjiproclame kama vile M23 hapo Kalemie, wewe na yeye mlikuwa na mahusiano gani hapo mwanzo, hapo awali?
Mimi bwana Dragila Saidi Ekanda, mimi sikumfahamu hapa Kalemie, mimi namfahamu tangu kule kwetu Ubembe, tangu hapo Nguma, Kasaba, Lobilo, Kimino, Mwanzalulu, pale kote Lubomo. Namfahamu sana na tunafahamiana kwa hiyo mtambazo wote wa maji.
Donc mlikuwa mnatumika wote pamoja kipindi hicho chini ya uongozi wa William Amuri Yakutumba?
Ndiyo, pindi angali anatumika na mzee vizuri, tulikuwa naye pamoja.
Okay. Haya, tuendelee sasa, ndo akakuita
eko pale na pindi mzee eko pale Kazimia 2017, eko na base yake pale Kibanga village. Sisi tulikuwa tuko pale Nguma na bwana Saidi Ekanda maarufu Dragila. Tulikuwa pale Kazimia sisi naye pale karibu na wa mzee Ali Maro banani wanatua pale kukirewa Kirewani pale Kazimia. Baada ya hapo saa yenyewe wanatuma force ya Bana Mura wa Fuma 2017, wakakuja wakatuondoa kwa hiyo maeneo mpaka jinsi tulivuka tukaenda kwenye mapambano ya huko ng'ambo ya Salamabila 2017, bon, ainsi de suite.
Okay. Sawa. Sasa turudie hapa baada ya yeye kukuita, mkaenda kuonana, mazungumzo yenu yalikuwaje?
Mazungumzo yeye aliniita kwa kunishawishi kwamba tushirikiane naye, tusaidiane. Yeye yuko deja na viongozi, donc yuko deja na wasponsor wenyewe wanasema tujirebelle comme M23, donc tujirebelle na tujiproclame que sisi ndio M23 na tupige serikali ya Tshisekedi hapa Kalemie. Ndiyo, nasubiri swali lingine.
Bo, baada ya kuambia kwamba mjirebelle hapo Kalemie, mji autoproclame comme M23, wewe ulipokeaje hiyo huo ujumbe kutoka kwake?
Mimi nilimwambia bwana Dragila hiyo kitu hakiwezi kufanyika. Kwa sababu gani? Sisi tulifurahi pindi ulitoka Kinshasa, tunasema nguvu tena ingine imekuja imeongezeka kwa mzee Bwana William Amuri Amisi Yakutumba alias.
Lakini baada yako wewe kuja kuona umekuja na mawazo tofauti na mzee William, umekuja kwa kuangamiza Wakongomani, mimi siwezi nikashirikiana na wewe kwa ile mawazo. Nilipinga na nikakataa.
Lakini mbona yeye mwenyewe Dragila anapinga haya maneno yote kwamba watu wanamzingizia tu, lakini yeye hana mahusiano yote na M23?
Mimi siwezi kusema kama bwana Ekanda Saidi amesingiziwa, sio maneno ya kusingiziwa, kwa sababu mimi peke yangu, mimi bwana Mbele Elo maarufu Mtoni Imejaa, yeye halinishawishi na tulizungumza naye, na hapa Kalemie alikuwa akiishi pale ku Saint Michel, na hapa niko nasema hii ni ushuhuda wa kweli wa bila kusema na mbele ya Mungu, eko na hisia sema huyu kijana kweli ananitoa wazi.
Unahisi ni kitu gani ambacho kilimsukuma yeye mpaka kuamua kwenda kuungana na magaidi wa M23 juu ya kutaka kuangusha hayo maeneo ya huko? Je, ni wivu wa mzee kuona mzee ana jina kubwa, anajulikana, anasapotiwa na wananchi wengi, ama ni tamaa za madaraka na pesa?
Kwanza mimi, ndugu mtangazaji, mimi nilimuuliza nikamwambia, wewe uko na kitu uko nanishangaza. Mimi nilijua kwamba hivi pindi umetoka Kinshasa, mimi kwangu imenipa furaha, najua kwamba nguvu za maji zinaongezeka kupande za mzee William Amuri Amisi Yakutumba.
Zinaongezeka,
Lakini wazo ambayo umekuja nayo hata wakongomani wote hawawezi wakakushabikia, kwa sababu leo jina la Maimai ama jina la CNPSC haiko tena faida la Wabembe, limekuwa faida la Kongo mzima ya donc DRC mzima inakuwa naangalia ile CNPSC.
Unanisikia? Upo?
Halo?
Yeah. Sasa unanisikia?
Halo?
Niko nakusikia, wewe unanisikia kule?
Mimi nakusikiliza, nasubiri swali lingine.
Si ndio hili swali langu bado hujalijibu. Swali langu ni kwamba je, ni wivu ndo ulimfanya yeye kuweza kuungana na magaidi wa M23? Ni uchu wa madaraka ama ni tamaa ya pesa? Baada ya kuona kwamba mzee William Amuri Yakutumba amekuwa na jina kubwa, wananchi wanamsupport, ndio maana naye akaona atumie nafasi hiyo ili kuweza labda kujitafuta kwa njia moja ama njia nyingine.
Yule bwana ana wivu ya madaraka, ana wivu ya cheo na ana maisha ya haraka. Kwanza mimi nilipendelea sana yule bwana hata ikiwaje mzee William Amuri Amisi Yakutumba maarufu Aliase asiwe tena hata na paa ya kushirikiana na yule bwana. Na baadhi nilisikia kama yule bwana ameshikwa tena yeko jela. Nilifurahi kwamba wasisikilike tena. Kama sisi tuko napiganisha tumalize rebellion ya M23 na wengine kadhaa, ni kwa sababu Kongo iishi kwa amani. Lakini kama yule Ekanda alishakuwa na ile akili Ekanda eko nayo, haikuwa sema tunamsingizia. Ni mzuri sana yule kijana kama eko mikono ya CNPSC ama eko mikono ya serikali ya Mheshimiwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ingelikuwa vema ateketezwe mara moja. Yule ni muasi 100%, mimi nasema ni muasi.
Na kutokana na hayo yote ambayo yeye amekuwa akijaribu kuyafanya, viongozi wengine ambao anakuwa yuko nashirikiana nao hapo maeneo ya Kalemie akukutajia majina ama kuambia kwamba tuko na fulani na fulani na pamoja na fulani?
Rudilia kidogo, connection inasumbua sana.
Wakati mlikutana naye na akajaribu kukushawishi ili uweze kuungana naye, akukwambia kwamba kwa hapa Kalemie tuko na kamanda fulani ama mtu fulani ama mtu fulani ambaye tunashirikiana naye?
Nilipima kumswali kwa kujua undani zaidi, nijue watu gani wengine weko ndani ya mji wa Kalemie wenyewe wanamsuteniri yeye bwana Saidi Ekanda. Lakini alikuwa mjanja akanificha sana.
Lakini mwenda siku mimi nitakwambia wale viongozi, kwa sababu na mimi niko na search chini kwa chini na nitawafahamu tu, na niko na wengine nilishawafahamu mesi ya kuwa na preuve à l'appui ya wale viongozi.
Mna uwezo wa kuwaidentify watu ambao wako na collaborate na M23 ama mnahitaji msaada mwingine kutoka kwa wazalendo wa huku kwetu ama serikali pia?
Ndio, wa vijana wote tunao hapa wako bien identifié. Na kuna vijana nusu ambao tuliwasukuma huko, ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 25. Na ndio nilikwambia kuna siku nilisema kwamba nina nia wageni wamoja watakuja huko, mzee atawapokea. Nadhani nilikwambia hiyo kauli.
Yeah. Sasa uko na message gani ambayo unaweza kuilancer kwa bakongole wote wenye biko na kusikia sasa?
Umesemaje?
Message, uko na message gani kwa bakongole pamoja na serikali na wazalendo wote wenye biko na kusikia kupitia Baraka1 TV?
Okay. Message kubwa yenyewe nitaleta kwa wakongomani pia pamoja na wazalendo wenyewe walikula kiapo ya kufia nchi yabo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii nchi ni ya wakongomani na lazima wakongomani wabakie na msimamo kwa sababu ya kutetea nchi yao. Yeyote ambaye atakamatika kama vile msaliti, na yule atauawa kwa sababu ya usaliti, na jamaa lake lote, sababu hata mtoto yake kuna siku atakuja kulipisha kisasi.
Okay, Bwana Mtoni, umejaa mto umejaa Mbelelwa, tunashukuru sana.